Rafiki mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Salvation Message TV, ninakualika tena katika kipindi ambacho kitakubariki kwa sababu tunakwenda kujadili habari za neno la Mungu, na leo tuna somo muhimu sana ambalo linagusa maisha ya watu wa ulimwengu wa sasa. Na kabla tujaingia katika somo hili, tupate nafasi ya kuomba. Kristo Yesu, jionyeshe tena, funguka tena, jiweke wazi kupitia maandiko yako matakatifu. Kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Kichwa cha somo la leo kinasema, je, ukweli uko wapi? Ukweli uko wapi? Ukweli uko wapi katika wingi wa dini katika ulimwengu huu wa leo ambapo historia ya ulimwengu inakwenda kufungwa? Ukweli uko wapi katika mafundisho mengi ambayo yametapakaa katika ulimwengu yanayohusishwa kuwa na uhusiano na maandiko matakatifu Biblia, na imepelekea kuwachanganya watu hata kutokujua imani halisi inayogusa uwepo wa Mungu ni ipi. Ukweli uko wapi kwa kuibuka kwa watu wanaodai kuwa ni manabii na mitume na wachungaji na watu wa Injili? Kila mmoja anapokuja na fundisho lake analihusisha na maandiko matakatifu, lakini watu wamechanganyikiwa na wameshindwa kujua kwamba ni ukweli upi unaomgusa Mungu halisi. Ni nani anayesema kweli? Ni yupi ni nabii wa kweli? Ni yupi mwinjilisti wa kweli? Ni yupi mchungaji wa kweli? Na ni yupi mtume wa kweli? Ni lipi lililo kanisa la Mungu? Je, Biblia imeweka wazi kuhusu ukweli huu? Zingatia, Shetani ametumia fursa ya maandiko matakatifu, anatumia maandiko matakatifu kuwadanganya watu. Ndiyo tabia yake, na mpango wa shetani ni kuhakikisha kwamba mwanadamu anapotea kabisa, asiwepo tena, anaharibu uhusiano wake na Mungu iwezekanavyo. Jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba upande wa Mungu, Mungu ana mpango wa kumwokoa kila mwanadamu mwenye roho ya unyenyekevu, mwenye moyo wa nyama. Ana mpango wa kumwokoa kila atakayeisikia sauti yake ambayo ipo katika maandiko matakatifu. Ukweli uko wapi katika ulimwengu ambao mpaka sasa inakadiriwa kuwepo kwa dini takriban 4,000 na imani nyingi ambazo hazihesabiki kwa wakati mmoja? Ni mambo ambayo tunakwenda kujifunza leo, lakini naomba nikualike mpenzi mtazamaji, mualike sana Roho Mtakatifu akufunulie, akufundishe kwa kile ambacho tunakwenda kujadili, na tutatumia maandiko matakatifu kwa sababu ya maelekezo yafuatayo. Katika kitabu cha Yohana 17 mstari ule wa 17 anatueleza namna ambavyo tunaweza tukaipata kweli, tunawezaje kuujua ukweli na tunawezaje kumfahamu Mungu halisi ambaye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji, na ndiye huyu Mungu ambaye anastahili kupata ibada kutoka kwa viumbe wake, hasa wanadamu. Yohana 17 mstari ule wa 17, Biblia inasema hivi: uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Hivyo ukweli halisi wa kutaka kumfahamu Mungu halisi, huyu Mungu ambaye anastahili kuabudiwa, anayestahili kupewa heshima, unapatikana katika maandiko matakatifu na si maandiko mengine yoyote isipokuwa ni Biblia peke yake. Hivyo kupitia maandiko matakatifu tutakwenda kulitambua kanisa la Mungu la kweli, tutakwenda kuwatambua manabii wa Mungu wa kweli, tutakwenda kuwatambua mitume wa Mungu wa kweli na watu wanaofundisha habari za neno la Mungu na waalimu wote ambao wanatajwa kuwa na kazi katika kulifundisha neno la Mungu. Ni lazima tuwachuje katika maandiko matakatifu kwa sababu ndiyo msingi wa imani halisi ambayo inamwelezea Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Hivyo tunakwenda kujifunza habari hizi. Lakini pamoja na hayo yote, je, Mungu alikuwa na mpango wa kuwapatia wanadamu mkanganyiko huu wa kuwepo kwa madhehebu mengi, kuwepo kwa dini nyingi, kuwepo kwa mitazamo tofauti kuhusu Mungu mwenyewe? Biblia inasemaje kuhusu habari hii? Katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 na mstari ule wa 5, Biblia inasema hivi: Bwana mmoja, imani moja na ubatizo mmoja. Bwana mmoja, imani moja na ubatizo mmoja. Hivyo ni wazi kabisa Biblia inathibitisha kwamba Mungu hakuwa na mpango wa kuwepo kwa dini nyingi. Mungu hakuwa na mpango wa kuwepo kwa madhehebu mengi. Mungu hakuwa na mpango wa kuwepo kwa mitazamo tofauti inayokinzana, lakini pia kila mmoja anapofundisha anadai kwamba anafundisha kinachotoka katika maandiko matakatifu. Mungu mpango wake ulikuwa ni kuwepo kwa imani moja yenye kumwamini yeye peke yake Mungu mmoja, lakini pia yenye ubatizo mmoja, yenye kukiri kwa namna moja isiyo ya tofauti wala kuwepo kwa mikinzano mingine tofauti. Hivyo elewa ya kwamba ziko dini ambazo si za kweli, wako mitume ambao si wa kweli, wako manabii ambao si wa kweli, wako walimu ambao si wa kweli, wako wainjilisti ambao si wa kweli. Hivyo maandiko matakatifu yatuambie tunawezaje kuwafahamu, tunawezaje kulifahamu kanisa la kweli, tunaweza kulifahamu vipi kanisa la Mungu, tunaweza kumfahamu vipi mtumishi wa Mungu, tunaweza kumfahamu vipi huyu anayeitwa kuwa nabii, anayeitwa kuwa mtume, anayeitwa kuwa mwalimu. Kwa namna gani tunaweza tukawafahamu watu wa namna hii? Zingatia, wako watu wengi, manabii wengi, watu wanaojiita kuwa ni manabii, wako wengi wanaojiita kuwa ni wainjilisti, wako wengi wanaojiita kuwa walimu, lakini tuende kwa chuja kupitia maandiko matakatifu, kwa sababu ndimo kweli inapopatikana. Biblia peke yake inaweza kusema kwamba ni nani anasema uongo na ni yupi anasema kweli. Kwa nini watu wanapotea? Kwa nini watu wanashindwa kujua ukweli kwamba kanisa la Mungu ni lipi? Kwa nini watu wanashindwa kujua ukweli kwamba nabii wa kweli ni yupi? Kwa nini watu wanashindwa kupata ukweli kwamba kanisa la Mungu la kweli ni lipi? Kwa nini watu wanashindwa kupata ukweli kwamba mwinjilisti anayesema kweli, anayezungumza habari za Mungu zinazotoka katika maandiko matakatifu ni yupi? Kitabu cha Mathayo sura ya 22 na mstari ule wa 29, Biblia inasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Yaani watu wanashindwa kuupata huu ukweli kwa sababu ya kutokujua maandiko matakatifu, lakini pia wameshindwa kutofautisha uweza wa Mungu na uwezo wa mwovu. Ndiyo changamoto kubwa. Uwezo wa kutofautisha kati ya nguvu za Mungu na nguvu za giza haupo kwa miongoni mwa watu. Lakini kwa sababu gani wanashindwa kutofautisha? Ni kwa sababu hawayajui maandiko, na kitendo cha kutokujua maandiko kinaweza kikakupelekea kupotea kabisa na usiupate uzima wa milele. Ni jambo linalosikitisha sana. Tunayo maandiko matakatifu yapo, na kila mmoja anapaswa kusoma pasipo kusubiri kiongozi wa dini atufanyie hivyo. Tunapaswa kushughulika kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu wenyewe tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Wokovu unapatikana katika maandiko matakatifu, maana ndipo kweli ilipo. Na tatizo kubwa ni kwamba watu wanayatazama matatizo yao kama jinsi yalivyo. Hii ni changamoto, na unapotazama tatizo kama jinsi lilivyo, ni vigumu sana kumuona Mungu katika maisha yako. Ni vigumu sana kumgundua Mungu hata katika maandiko matakatifu. Ni kwa namna gani? Shetani anasubiri mtu aone anapokata tamaa, mtu anapokata tamaa, mtu asiye na misuli ya imani inayotoka katika maandiko matakatifu, huyu ndiye shetani anashughulika naye. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 14, Biblia inasema hivi: lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Shetani anatazama kile kilicho tamanio letu. Shetani anatazama kama tunatamani mali, basi anatumia tamaa hiyo kwa ajili ya kutuvuta kwake. Hivyo unaweza ukaenda mahali ukapata maombi, lakini maombi unayoyapata hayatoki mbinguni. Sikiliza, si kila anayeomba kupitia jina la Yesu basi ni mtu wa Mungu. Ni jambo ambalo linaweza likawakanganya watu wengi sana, lakini zingatia hili, shetani hutumia tamaa zetu kwa ajili ya kutuvuta kwake. Hivyo utakuwa unatamani kuwa na gari, lakini umeona ni vyema uende kwa mtu fulani akufanyie maombi, kwa sababu umesikia kwamba watu wanapoombewa naye basi watu wanafanikiwa. Sina maana kwamba kila anayeomba kupitia jina la Yesu basi hafai, lakini kuna watu ambao wanalitumia jina la Yesu Lakini si watu wa Mungu na wala hawana uhusiano wowote na huyu Yesu ambaye tunahubiri habari zake. Na uthibitisho upo katika kitabu kile cha, some kwanza kitabu cha Petro sura ya kwanza na mstari, Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 8. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akimtafuta mtu ammeze. Kwa hiyo hapa inaonyesha wazi kabisa kwamba kumbe shetani ana mpango wa kuwavuta watu wa Mungu kutoka katika eneo halisi ambalo linaweza likawa limebeba ibada halisi ya Mungu na kuwapeleka katika upande wake. Sasa andiko ambalo linathibitisha kwamba watu wanavutwa na tamaa zao na shetani anatazama tamaa ya mtu ni pale ambapo Yesu anasema sio kila mtu anayeniita Bwana Bwana ambaye ataingia katika ufalme wa mbinguni. Hivyo kuna watu huwa wanaweza wakawa wanalitumia jina la Yesu Kristo, lakini wasiwe na mvuto unaotoka kwa Kristo mwenyewe, lakini shetani akawapatia nguvu ya kufanya hivyo. Nakuthibitishia kwamba hata shetani ana uwezo wa kufanya miujiza mikubwa tu na mingine anayofanana hata na ya Mungu. Na tutakwenda kutazama kitabu kile cha kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 28, utaona namna ambavyo mfalme Sauli alikwenda kwa mwanamke mchawi anayepandisha pepo na kutaka kuonana na Samueli ambaye tayari alikuwa amekwisha kufa, na muujiza ulitendeka. Shetani alifanya muujiza wa kumnyanyua Samueli katika muonekano, yani alifanya hali, alitengeneza sura ya mtu ambaye anafanana na Samueli ili aje kuzungumza na mfalme Sauli wa taifa la Israeli. Hivyo hata shetani ana uwezo wa kufanya miujiza ambayo inaonekana leo. Ni kwa namna gani, ndicho ambacho tunataka kukifahamu, ni kwa namna gani tunaweza tukagundua ukweli halisi wa mtu yoyote anayedai kwamba anafundisha neno linalotoka kwa Mungu, anafanya miujiza inayotoka kwa Mungu, anahubiri habari halisi zinazoeleza ukweli wa maandiko matakatifu kuhusu Mungu wa mbinguni aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Lakini pia shetani anaweza kufanya miujiza. Kusoma kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari ule wa 10, labda tusome. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ukienda fungu la 12 hii, Kutoka 7 mstari wa 12, Biblia inasema wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikameza fimbo zao. Hawa ni watumishi wa Farao. Baada ya Farao kuona kwamba hata Musa ameweka fimbo na imegeuka kuwa nyoka, akawaita watumishi wake, akawaita waganga, akawaita wachawi, akawaita wasihiri kwa ajili ya kufanya muujiza ambao Musa pia ameufanya. Hivyo Farao hakuona kwamba ni jambo la kushangaza, lakini kuna utofauti mkubwa sana kati ya muujiza aliofanya Haruni na Musa pamoja na muujiza ambao walifanya wale watumishi wa Farao, kwa sababu fimbo iliyotupwa chini na Haruni ikageuka kuwa nyoka, na zile fimbo zilizotupwa na watumishi wa Farao ziligeuka kuwa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza zile ambayo ilikuwa ni nyoka, akameza wale nyoka wengine wa watumishi wa Farao. Hivyo kumbe kuna utofauti mkubwa sana katika hii miujiza. Kuna utofauti mkubwa sana katika muujiza ambao Mungu anafanya na muujiza ambao shetani anafanya. Leo tunakwenda kutofautisha ni ukweli upi, ni muujiza upi ambao tunaweza tukaugundua kwamba huu ni wa Yesu Kristo na huu si wa Yesu Kristo bali ni wa shetani. Tunakwenda kusoma katika maandiko matakatifu. Mungu ameweka alama kwa kanisa lake. Mungu ameweka alama kwa watumishi wake kwamba watakapofanya matukio haya basi lazima watu wangu watambue kwamba aliyefanya tukio hili ni mimi. Ni mambo madogo ambayo maandiko matakatifu yameweka, mambo machache kabisa, wala hayana vurugu nyingi kama namna ambavyo watu wamechanganyikiwa. Watu wanatazama sana matatizo yao kuliko kutazama maandiko matakatifu na kuzitegemea ahadi ambazo Mungu ameziweka kwao kwa ajili ya wokovu wa maisha yao. Kitabu cha Isaya sura ya 8 na mstari ule wa 19 mpaka 20, Biblia inasema hivi: na wakati watakapokuambia tafuta habari za watu wenye pepo na kwa wachawi Walio kama ndege na kunong'ona. Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Fungu la 20, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hilo na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Tafsiri zingine zimetumia bila shaka kwao hapana nuru, bila shaka kwao hapana ukweli. Kwa hiyo tuna mambo mawili. Kwanza, Mungu anapinga habari ya miujiza inayotoka kwa shetani, miujiza inayofanywa na wachawi, miujiza inayofanywa na pepo. Wakati mwingine unashuhudia mtumishi anazungumza na pepo kumuuliza habari za mtu fulani. Ni mambo ambayo yanashangaza, lakini kwa sababu watu hawajui, watu wamejikita katika kutazama maumivu yao, kutaka kuponywa magonjwa yao, kutaka kupata utajiri, kutaka wakiyatazama sana maisha ya ulimwengu huu, haya yote wameshindwa kuyagundua. Lakini Mungu anakataza sana habari ya kuzungumza na mapepo, habari ya kuzungumza na wachawi, habari ya kwenda kuzungumza na watu waliokufa kwa ajili ya kutafuta msaada kwao ili wawasaidie watu walio hai. Mungu anakataa, lakini Mungu anaweka mfumo kwamba mtakapoona mtu anafanya mambo haya lazima muwe katika maandiko matakatifu. Ni kwa namna gani? Fungu la 20 anasema na waenende katika sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Hivyo mtu yoyote yule, rafiki, lisikilize hili, mtu yoyote yule ambaye anadai kwamba ni mtumishi wa Mungu, anadai kwamba ni nabii, ni mtume, ni mwalimu wa neno la Mungu, ni mwinjilisti wa neno la Mungu, ni lazima awekwe katika mambo mawili. Jambo la kwanza ni lazima awe ni mwalimu wa sheria. Jambo la pili ni lazima awe na ushuhuda. Ni ushuhuda gani? Tutakwenda kusoma kwamba ni ushuhuda wa aina gani, lakini kanisa la Mungu ni lazima liwe na mafundisho haya mawili. Fundisho la kwanza ni lazima litambue habari ya sheria takatifu ya Mungu inayomfanya mwanadamu aishi katika maisha matakatifu. Hakuna utakatifu kama sheria ya Mungu haipo. Lakini jambo la pili ni lazima kanisa liwe na fundisho linalobeba ushuhuda. Ushuhuda huo tutakwenda kutazama mbele, lakini ushuhuda wa Yesu Kristo. Waenende katika sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi, hapana ukweli, hapana nuru, hapana mwangaza. Hakuna ukweli kwa mtu yeyote anayedai kwamba ni nabii, ni mwalimu, ni mchungaji ambaye haenendi au hazungumzi, hafundishi sheria ya Mungu wala haelekezi watu katika ushuhuda. Katika haya mambo mawili kuna watu wameshikilia jambo moja tu. Kuna watu wameshikilia habari ya ushuhuda peke yake, wanamshuhudia tu Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi, lakini sheria ya Mungu wameiweka pembeni, hawataki kusikia habari zake. Lakini kuna wengine wameshikilia tu sheria, hawataki kusikia habari ya wokovu, hawataki kusikia habari ya Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kanisa la kweli, nabii wa kweli, mwalimu wa kweli, mwinjilisti wa kweli, mchungaji wa kweli, katika kufundisha kwake, mafundisho yake ni lazima yabebe hii misingi miwili mikuu kwamba kuna sheria na ushuhuda, na hapa ndipo ambapo Mungu anapatikana, ndipo Mungu anapotambulishwa. Mungu anatambulishwa kwa sheria na ushuhuda wa Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuja kama mshuhudiaji, alikuja kumshuhudia Mungu Baba, Mungu pekee ambaye alizifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Mungu aendelee kufungulia kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, maana ndiye anayeweza kuyafafanua maandiko matakatifu kwa namna ambayo itakufanya upate wokovu na uzima ule wa milele. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na mstari ule wa 17, Biblia ina maelezo ya kutosha. Anasema hivi: joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya uzao wake waliosalia, juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Joka, ukisikia joka, kwa wale wanaofuatilia sana maandiko matakatifu, moja kwa moja ni shetani. Shetani anaitwa joka, ndiye Ibilisi. Lakini ukisikia mwanamke, kwa wale wanaofahamu maandiko matakatifu vizuri, mwanamke ni kanisa. Kuna wakati Paulo alisema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo anavyolipenda kanisa. Hivyo mwanamke anafananishwa na kanisa. Sasa hili kanisa limebeba masalia. Wanatajwa hawa masalia watakatifu wa Mungu ni wale wanaozishika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Hivyo kuna mambo mawili katika ulimwengu huu ambao umejaa dini nyingi sana ambazo Zote zina mafundisho yanayodai wanayo yahubiri kwa watu wakiamini, wakiwaaminisha watu kwamba yanatoka kwa Mungu wa mbinguni. Usipate shida ndugu mtazamaji, fikiri tu kwamba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba kanisa la Mungu, nabii wa Mungu, mwalimu anayetoka kwa Mungu, mchungaji, mtume anapaswa kuwa na mambo mawili anayoweza kuyafundisha: sheria takatifu ya Mungu, lakini pia ushuhuda wa Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi aliyekuja kumdhihirisha Mungu halisi aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kusikiliza. Tuendelee kujifunza katika kitabu cha Ufunuo hii, katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 20 na mstari ule wa 4, Biblia inasema hivi: kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Naam, nikaona roho za waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala kuipokea chapa katika nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Kuna mambo mawili yanatajwa: ushuhuda wa Yesu Kristo, lakini neno la Mungu. Neno la Mungu ndani yake ziko sheria takatifu za Mungu. Alafu anakwenda kuitaja moja kati ya sheria ambazo ni muhimu sana, ibada. Habari ya kuwa na ibada ya miungu mingine, kusujudia sanamu, kuwa na kwenda kinyume na neno la Mungu, sheria. Kwa hiyo kunatajwa kuwa na ushuhuda. Hawa waliokufa walikatwa vichwa kwa sababu ya kuitetea, kwa sababu ya kuutetea ushuhuda wa Yesu Kristo, lakini pia kuitetea sheria ya Mungu, kuitetea amri ya Mungu, kutetea neno la Mungu. Nabii wa kweli, mwalimu wa kweli, mwinjilisti wa kweli, mchungaji wa kweli, mtume wa kweli, kanisa la Mungu la kweli. Kuna mambo mawili peke yake: sheria takatifu ya Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi aliyekuja kumfunua Mungu aliyezifanya mbingu na nchi na bahari. Katika kitabu cha Malaki sura ya 2 na mstari ule wa 7, Biblia inasema hivi: kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Kwa hiyo katika mambo ambayo ni ya kuzingatia sana kwa mtu yoyote ambaye anatajwa kuwa mhubiri, anatajwa kuwa mtu wa neno la Mungu, mtu anayefundisha maandiko matakatifu, imempasa kabisa kutoa maneno ya sheria, kufundisha watu sheria. Hili ni jambo la msingi la kuzingatia kwa sababu yeye ndiye mjumbe wa Bwana. Hivyo ili tumfahamu mtu kama mjumbe wa Bwana, tumfahamu mtu kama ni nabii wa Bwana, ni mtume wa Bwana, ni mchungaji aliyeagizwa na Bwana, ni lazima katika kinywa chake afundishe sheria takatifu ya Mungu ambayo ni mwongozo kwa watu wake. Kabla hujajiunga na imani yoyote, jambo la msingi la kuzingatia ni hili ambalo Yesu Kristo aliliacha ili liwasaidie watu katika kuwaongoza kwenye wokovu. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari ule wa 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa nini nimesema unapaswa kulisoma andiko hili kabla ya kufanya maamuzi ya kwenda katika dhehebu fulani, katika dini fulani, katika mtu fulani ambaye amejiita kuwa nabii, mtu fulani aliyejiita kuwa mtume, mtu fulani anayejiita mchungaji, mtu fulani anayejiita mwalimu. Si kila anayelitaja jina la Yesu basi anaandaliwa kwa ajili ya wokovu. Wengine wanatumiwa na shetani kwa ajili ya kuwalaghahi watu wa Mungu wasiuone ufalme. Hata shetani anatumia mbinu hii hii ya maandiko matakatifu na kulitaja jina la Yesu Kristo kama ngao, kujificha katika uovu huo, watu wanaoamua kuwadanganya watu kwa kutumia neno la Mungu kupitia jina la Yesu Kristo. Tunapaswa kuwa waangalifu dhidi ya mfumo huu ambao shetani ameamua kuutumia kwa sasa. Zingatia, jipime katika kile unachokiamini, katika kanisa ulilopo, katika nabii ambaye umefanikiwa kumwamini, katika mwalimu unayemwamini, katika mwinjilisti unayemwamini, katika mjumbe yoyote ambaye anatajwa au anaitwa na watu kuwa ni mjumbe wa Mungu.
amebeba haya mambo mawili. Jambo la kwanza, awe na sheria ya Mungu kama fundisho, lakini pia awe na fundisho la ushuhuda wa Yesu Kristo. Kanisa la kweli ni hili, liwe lina sheria ya Mungu, lakini liwe limebeba ushuhuda wa Yesu Kristo alikuja kumfunua Mungu kama muumbaji wa mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Mungu akubariki sana na kukaribisha. Usiogope kusubscribe ili kila ambapo tutakuwa tukiweka video zenye ujumbe wenye kuokoa maisha ya watu, basi uwe wa kwanza kupokea habari hizo. Mungu akubariki na karibu tena katika kipindi kinachofuata. Naitwa Nelson Korigwa. Asante.
You.